Ya Tanzania na India. Hali kadhalika kuishukuru jumuiya ya Bohora kwa kutuletea madaktari ambao tumeweza kufanya kazi nao, lakini vile vile sifa za kipekee tumpelekee Dr. Hassanali ambaye ndio katuunganisha na jumuiya ya Bohora ambao mwaka jana kama ilivyo desturi katika dini zote tulipata bahati ya pekee kwamba hija yao, si tunavyoita ni hija, waliifanyia Tanzania. Na katika hiyo hija walioifanya Tanzania, sio tu kwamba tumelipata hili la leo, lakini katika utalii vile vile au walikuja walifunga hoteli zote mjini Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo vile vile kibiashara wametusaidia sana. Kwa hivyo Rais JPM John Pombe Magufuli na Imamu wa Bohora walikubaliana yale mengi ambayo ni ya juu siwezi kuyazungumzia, lakini dogo na ambalo ni kubwa na linatugusa ni hili ambalo tunaweza kuliongelea. Kwanza nilifahamiana na Dr. Ali ambaye alikuja siku hizo za nyuma, alikuja na Dr. Hassanali akaangalia majengo yetu, alhamdulillah, akayapenda na akasema this is the place to work, hii ni sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo hajavunja ile ahadi yake ya kwamba nitakuja kufanya kazi, basi ndio wamekuja. Tuliwapokea Jumapili. Sasa baada ya Jumapili tulianza kuwa screen au kuwachunguza wagonjwa wetu tukiwa na msaada wa Dr. Kisenge, Dr. Loyo, Dr. Yunus. Kwa hiyo katika wagonjwa wote ambao sisi tumeona tufanye na wenzetu ni wale ambao kidogo wako juu ya kipimo chetu sisi cha ufahamu. Tumeambiwa pale panapokuwa na mashaka ya ilmu basi muombe mwenzako. Kwa hiyo sisi tukaomba tukapata ilmu hiyo. Tumefanya wagonjwa 8, tumewapasua wagonjwa 8. Katika hao wagonjwa 8 kuna maradhi tofauti tofauti. Katika maradhi tofauti tofauti tumepata mishipa ya damu iliyoziba katika moyo. Ndugu waandishi, mshipa wa damu ni sawa na unene wa unywele wako. Sasa ukiziba kidogo tu utasikia maumivu makali sana ya kifua, hatua chache unapata kuchoka. Kwa hiyo Dr. Ali na timu yake tumefanya wagonjwa 4 wa bypass. Bypass hiyo ya mishipa ya damu katika moyo ni kwamba unavuna mishipa katika miguu unaipandikiza kwenye moyo. Sasa mimi nafaharika sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba katika hii mahusiano na magrupu yetu ya watu wa nje, kila wanavyokuja wanafanya lililo bora zaidi na history tunaibadilisha. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano, kambi zilizopita tulikuwa tunafanya labda tunavuna mishipa ya moyo, mishipa ya damu miguuni, tunaiweka kwenye moyo, tunaweka labda mishipa miwili tu au mitatu. Lakini huyu bwana tukishirikiana naye tumefanya sita. Sita unaweza ukaisikia kwenye bomba tu. It's not a joke. 6 graft. Dr. Ali, congratulations and thank you very much for a good and a beautiful job. That is a history taking in our country. We did several procedures on cardiac, I mean, coronary artery bypass, but we never had 5, 6 vessel bypass at our institute. So I reassure you, and I'm telling you, that is a If we write it into a Guinness Book of Records, that is a Guinness Book of Records, that Dr. Ali from Saifee Hospital under Bohora community, he made the history. Kwa hiyo katika hizi vessel sita au hii mishipa sita iliyowekwa, alhamdulillah ilienda vizuri. Mgonjwa yuko hapo juu, dadana atawapeleka. Mashuhuda wetu wengine ni hao. Lakini vile vile muda wa ile operation ni muda wa masaa sio zaidi ya mawili. Ni muda wa kujivunia kweli kweli, kwa sababu kuunganisha kila mwisho na mwisho wa mshipa unatakiwa dakika 6, 7 mpaka 8. Huyu bwana kaenda dakika 4, 5, 4, 5. Hiyo speed sasa ni ya sijui niite electronic au ya mwanga au ya Mungu ndo anajua.
Niseme tu mengi yameshazungumzwa tayari, lakini nataka nidokeze tu kwa sababu mimi kuna vitu vingine vilivyojitokeza nazijua mimi. Kama mlivyoambiwa kwamba kulikuwa na hija kubwa hapa kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 10 Oktoba mwaka jana, na baada ya hapo tulionana, shehe wetu mkuu alionana tarehe 13 Oktoba na rais wetu Ikulu. Nia ya kwenda kumwona rais wakati huo ilikuwa kwenda kuchangia dola 250,000 kwa tetemeko iliyotokea nchini. Kwa hiyo tulikwenda kuchangia dola 250,000 kwa niaba ya waumini wote waliohudhuria katika sherehe hiyo ya hija. Katika maongezi, na bahati nzuri waziri mkuu alikuwepo pale pale kwenye aliitwa Ikulu pale, tukawa wote pamoja na waziri mkuu. Kwa hiyo katika maongezi yakajitokeza na shehe aka react pale pale kwamba jumuiya yetu kwa kupitia Saifee Hospital itakuwa tayari kutibu wagonjwa ambao wanaokwenda India.